Kama natoka Spain jinsi nilivyo ninavyong'aa. Kama natoka Spain. Unaona pala jinsi linavyong'aa hivi. Yaani ukiona hivyo basi ujue hapo mwanangu mchele upo. Ndio maana unaniona mwenzio nipo. Yaani sina shida ya kwa maisha yangu, kwa level yangu niliokuwa nayo mimi naona niko level city. Je, unaniweza sasa mdogo wangu? Au unataka tu shindane kwa sababu ukiniona kwenye TikTok, ukiniona kwenye Facebook, ukiniona wapi, basi roho inakuuma. Isikuume roho.
Yes, e bwana, kuna huyu mwamba ama kuna huyu jamaa ambaye anazidi kutrend sana mtandaoni, sana sana ukiingia mtandao wa Instagram, basi huyu jamaa anazidi kutrend sana. Jamaa fulani hapa amekuja na content yake mpya akiwa anaburudisha watu. Mara ya kwanza aliweza kutrend kwa kusema kwamba yeye ni mtu msafi, yani anavaa pamba kali. Sasa sisi tukatarajia tuonyeshe viatu vya bei ghali kama Mabalenciaga huko, amekuja kutuonyesha buti zake, alafu anatuambia bwana, hizi ni 10 14, yani kumaanisha ni 40,000 pesa taslim ya Kitanzania hiyo. Kwa wale mashabiki zangu wa Kenya nakuja kama 2,000 kule. Sasa huyu jamaa anasema kwamba yeye hakuna mtu anaweza kushindana na yeye ikifika ni upande wa kuvaa. Sasa akawa anaonyesha buti lake pale, anasema kwamba bwana, hamwezi kunifikia, mimi sijazoea uchafu, napiga pamba kali na pamba kali na pia ni bei ghali. Sasa tukatarajia tuonyeshe viatu vya madola, bwana akaweza kutuonyesha viatu ambavyo ni buku za kuhesabu tu. Lakini unaambua kila mtu anajivunia na chake, kwa hiyo ni haki yake huyu mwamba aweze kujivunia na kitu chake pale. Sasa watu wengi wamekuwa wakicomment pale mtandaoni wa Instagram, pale kwenye pages nyingi sana utakutana na huyu mwamba. Pia akaweza kudondosha video nyingine, anasema kwamba yeye anakula vizuri. Sasa watu unajua imeweza kutrend sana kwa sababu yeye anaongea kinyume na vile watu wanatarajia. Sasa yeye anasema ana buti kali, alafu anachoonyesha buti sio kali, ni buti la kawaida. Alafu pia anasema anakula vizuri, alafu hapa anakula chapati na soda. Sasa inaweza kuwa kiupande wake anakula vizuri. Unajua mtazamaji, kila mtu ana life aliyopitia. Unaweza kuona mtu anakula chapati na soda ukaona ni kawaida kwako, lakini kwake anasema bwana anakula vizuri. Sasa huyu mwamba ndio ambaye anasema anakula vizuri na anasema hakuna mtu anaweza kumfikia ikifika ni upande wa kuvaa pamba kali na ikifika ni upande wa kula vizuri. Sasa kuna video yake moja ambayo nitakwenda kukuwekea hapa ikimwonyesha jamaa anajibugia chapati na soda huku akiwa anasema kwamba yeye hamwezi kushindana na yeye ikifika ni upande wa maisha mazuri ama ni upande wa maisha soft, wenyewe wanaita soft life. Bwana, ngoja niweze kukuwekea hii video uweze kujionea mwenyewe, alafu utaweza kuniachia comment kule mwisho kwenye comment section ya Umbea Media TV ambayo ndio inazidi kukuletea burudani na inazidi kukuletea habari zote zinazotrendi kila mahali. Bwana, huyu mwamba ameweza kushindikana, anasema kwamba yeye mambo yake basi ni ya bei ghali. Hebu msikize hapa, halafu utakwenda kuniachia comment yako.
Unaniweza? Kama unaniweza niambie. Naweza mikato yangu wewe? Mimi sifanyi kazi gereji. Mimi uchafu sio depo yangu. Mimi na uchafu vitu viwili tofauti kabisa. Mimi sio mchafu kama wewe. Sawa? Mimi sio mchafu kama wewe na uchafu siuwezi. Nakwambia kabisa, uchafu siuwezi. Yaani mimi mwenzio nimezoea kushaini, kupendeza, mimi ndo nimezoea muda wote mimi bling bling. Sasa wewe kama unataka kushindana na mimi, niambie. Unakiweza hiki wewe? Narudia tena. Unaona mguu kula dadeki. Mguu unauweza wewe? Unaweza kutia 10 10 nne hapo. Sitaki nikupeleke mbali, 10 10 nne tu. 10 10 nne hapa. Wewe unaweza eh?
Lala ndani huko mamake. Lala ndani. Lala ndani. Alafu unavyozidi kulala ndani ndio unazidi kuwa mchafu. Kwa sababu hata kama una hela hata kuoga unaona uvivu. Kama una hela kuoga pia unaona uvivu. Nikwambie kitu. Hayo maisha hayo sisi tumepitia. Kama una hela kila kitu unaona uvivu. Bwege. Acha kujiendekeza mtoto wa kiume. Alafu nataka kushindana na mimi, unaita unaniambia mimi naongea sana. Mimi naongea. Yaani unafundishwa alafu unaongea hivyo hivyo. Unafundishwa na wewe unaongea hivyo hivyo. Bwege. Yaani unafundishwa alafu na wewe unafundishika. Nyi wachafu. Halo, nyi wachafu kweli kweli. Maana la nyi wachafu kudadeki.
A few moments later.
Lazima ule vizuri. Uweze kufurahia maisha kama hauli vizuri. Uweze kuyaona maisha mazuri kama hauli ukashiba. Ukishiba ndio unaona maisha mazuri.
My Lord, I wonder. Yeah? I wonder.